Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaelezwa kwamba Harmonize baada ya kutoa pale Kizimkazi Zanzibar na kufanya show kubwa sana, unaambiwa kwamba kuna jambo kubwa linaenda kutokea kati ya wawili hawa mafahali wa muziki wa Bongo Flava. Nikisema mafahali ni washikaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanafanya vizuri sana, sio kinyonge, sio kitoto, ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba wanataka kuja kutoa ngoma mpya. Sasa baada ya hivyo tunaona millardayo.com wameweza kuposti kitu fulani kuhusiana na Alikiba pamoja na Harmonize, ambapo naomba niweze kukusomea, ambapo kwa namna moja ama nyingine usiku wa Kizimkazi Festival tunaona Harmonize aliweza kufanya kitu kikubwa sana, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine tunaona ulikuwa ni usiku murua kabisa. Mwijaku akasema kwamba yeye anatamani kuona kolabo hii. Maoni yake yalikuwa kama yafuatavyo, akaandika kwamba moja ya kazi kubwa niliyofanya hapa kwenye Kizimkazi Festival ni kuhakikisha Mfalme Alikiba na Konde wanatengeneza ngoma moja, na hilo nalisimamia kama DC. Ndiyo maana halisi ya uzalendo. Tarehe 15 mwezi wa 9 mko tayari? Akitaja na tarehe pale, au sio? Sasa walikuwa maeneo ya Paje Zanzibar. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja kaandika, Harmonize ulitaka kumkumbatia amekukataa. Kazi gani iliyofanya wakati Harmon ndo kamcheki Kiba na kumsurprise, ila hii dude hii hatari sana. Mwingine akasema kwa kweli Kiba kwenye kamera anaonekana akamshangaa Harmonize anavyomrukia na mzumu vitu vingi sana. Ndo hivi Kiba kwanza anashangaa huyu vipi? Sema Hamo akishapiga pombe na bangi zake huwa anapata mihemko na ndo unaona anarukia rukia watu ovyo. Sasa inatokea dude moja eti limewakutanisha bila dili la mama la Kizimkazi, wangekutana wapi? Kwamba kama isingekuwa dili ya mama Samia wangekutania wapi? Mwingine kwamba tumeona video akati Kiba behind the camera amesema yeye hajapenda alipopandishwa kwa nyuma na tembo, afu kasema mambo ya shobo kwake no. Yani kwamba unajua alimaliza hii show ilikuwa ni Harmonize, au si bwana? Anasema kwamba hajapenda. Mwingine anasema kwamba Alikiba mwenyewe hata kama anajiuliza hizi ni nini, Harmonize amshobokea Kiba, yeye hata furahii. Konde ameleta uchawi tu, hakuna alichokifuata tofauti na kumloga King. King kuwa makini, maana sio kwa kujipendekeza kule. Haya, kwa wengi wanasema amejipendekeza. Dondosha maoni yako kisha na.